Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Sataranji klabu ya Equity hawakuanza utetezi wa kombe lao walivyopania baada ya kutoka sare mara mbili katika mechi nne za kwanza, huku wakiandikisha ushindi katika mechi mbili zilizosalia. Klabu ya KCB ndiyo iliyochukua usukani baada ya kuandikisha ushindi mara nne katika mechi nne. Mwanaspoti wetu Elijah Oko anaeleza kwa kina.
Mabingwa Equity waliandikisha sare mbili dhidi ya klabu ya Mavens na Black Knights katika mechi zao za ufunguzi. Equity walijikomboa walipoandikisha ushindi mara mbili kwa mpigo.
We have a target on our backs. Every team that you're playing against is really trying very hard to beat us, but also it's pushing us to play even harder.
Mavens Tacticians waliomaliza nafasi ya pili msimu uliopita wanasema huu ndio msimu wao. Mavens waliingia sokoni na kuchukua aliyekuwa bingwa wa taifa Ken Omolo, bingwa mara mbili wa taifa Mehul Gohil na bingwa wa Kisumu Open Madol Pantu, huku timu ya Black Knights pia ikijitosa katika kinyang'anyiro cha mwaka huu.
Last year we joined the Premier League and we were able to become number 2. It was actually very big for us. So this year our target is just number 1, nothing less than number 1.
Targets for this season for Black Knights is to manage win the Premier League, but at the same time, if you're in top 3, it's a big achievement for us because it's the first time that we have tried to register new players so that we can manage and see if we can get ourselves in the top 3.
Kamati ya ligi imebadilisha mtindo wa michezo huku mechi zikisakatwa mara moja kila mwezi katika miezi mitano.
So many teams have recruited players from abroad. That's South Sudan, Zambia, Uganda. We have some players from Germany and some other countries. And to just cater to that, we're going to be playing the tournaments in a super weekend. So if a team comes, they have at least 3 or 4 games per weekend and once a month from this month to November. We'll have our last fixture in November.
Katika divisheni ya chini, Black Knights Dark White ndio wanaongoza divisheni ya A, huku chuo kikuu cha Daystar ikishikilia nafasi ya kwanza divisheni ya B. Elijah Uko, NTV Michezo.